So majira kama haya ndo watu wanafunga spika zao. Mida kama hii ndo tunataka tutoke kwenda kufanya kazi ya Mungu. Tupo hapa Full Light of Holiness Bible Church, ndio nipo na ndugu yangu Elia mahala hapa, tunafunga funga vitu. Yeye mwenzangu anafunga spika yetu kwenye baiskeli, pikipiki yetu hiyo hapo ya ambao tuna imani itakuwa kuwa pikipiki baadaye. Haleluya. So yeah, tupo na bwana wangu Elia hapa, ndo tunakamilisha kufunga funga hapa. Kwa kweli Mungu ni mwema, tunayo imani kila kitu kitaenda sawa. Habari yako dada? Hatari. So yeah, hapa tunaelekea kwenye uinjilisti. Niko mimi hapa Alan Wallace, nipo na ndugu yangu hapa Elia, ndo tunaelekea mahala pale kwa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Tupo mazingira haya ni mazingira ya Mkundi. Hapa tupo Mkundi, panaitwa tumeisha huku ni Mkundi wapi? Nishasahau. Mkundi watumishi ama tuseme Mkundi kwa matrafiki. Tunaelekea mahali yule pale ni msikiti, tunaenda karibu karibu na mazingira yale kuwasilisha neno la Mungu. So yeah, tunamtukuza Mungu aliye hai tukiwa najua kwamba tunaenda kufanya kazi yake, lengo kuwaambia watu yale ambao wanapaswa kuamini na kupaswa kufuata. Haleluya. Tunaenda tukafanya hichi kitu wote kwa pamoja. Amen. Amen. So hichi ndicho kituo chetu cha kwanza. Hapa si kana kwamba ndio mahali mara ya kwanza tunafika, hapana. Mazingira haya tulifika hapo mwanzoni tukahubiri, na hii ni mara yetu ya pili ambapo tunakuja kukaa mahala hapa kuweza kuwasilisha neno la Mungu. So tunafanya hichi kitu lengo tu watu wakapate kufahamu na kujua kile ambacho wanapaswa kukifanya. So nipo na mwinjilisti hapa anaitwa Elia, ndo tumefika mazingira yetu. Baba, tega stendi tu pale, geuzie spika zao liangalie kule kule tulikuwa tunaangalia. So mazingira haya ndio tulipofika wiki ya jana, tukawa tunawasilisha ujumbe wa neno la Mungu. Unaweza ukauliza ukasema kwamba mbona hamna watu? Kitu kimoja, watu si kana kwamba wapo, watu wako ndani. Sasa watu wengi mazingira kama haya wanaona kana kwamba hawana uwezo wa kuja kuwasilisha hili neno la Mungu, lakini sisi tunachokiamini ni kwamba tupo mahala hapa, watu wako ndani, hata akiwa ni mtu mmoja ama wawili watakaoweza kusikia hili neno, imefika. So okay, tumefika mazingira yetu mahala hapa, tumeweka vitu vyetu, mtumishi wa Mungu anatoa. So mahala hapa tunachokifanya ni hichi, tunaimba tenzi, tunaimba nyimbo za kuabudu na kuimba vinginevyo, na hatimaye tunaenda kuwasilisha neno. Amen. Karibu sana. Ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
kuabudiwa ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Na heshima Yesu, Yesu ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe.
ni wewe.
Kipengele hichi hapa kama tunavyoenda, tumepata marafiki pia ambao walikuwa pamoja nasi. Sameni, nyosheni mikono, salimieni. Yeah. Aya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Namaliza mahala hapo, mtumishi wa Mungu nishikie na hapo apate kuniona. Nilikuwa ninahubiri. Sasa bahati mbaya naye mtumishi wa Mungu akasahau kunirekodi. Kwa hiyo sio mbaya, tuliweza kufanya hichi ndio kituo chetu cha kwanza, tunaelekea kwenye kituo chetu kingine. So Mungu aliye hai awabariki wote kwa ajili ya uinjilisti ambao mnaofanya. Msichoke, tuendelee kupambana na Mungu atajitukuza katika Yesu Kristo. Amen. Mmebarikiwa jamani? Mmebarikiwa? Sasa hapa tunaelekea kituo namba 2. Tumetoka kituo namba 1, tunaenda sehemu ya pili kama sehemu ya kuweza kuwasilisha neno la Mungu kwa watu.
Wewe una shida dada?
Kiukweli tunamshukuru Mungu. Tunanyosha moja kwa moja. Oh, namshukuru Mungu. Yes, namshukuru Mungu ametubariki sana sana katika hali ya kuweza kutusaidia. Tumewasilisha neno mahala pale, watu wamebarikiwa. Nikaweza kutoa namba za simu na wameweza kunipigia, sio wamenipigia, wamenitumia message kuuliza maswali, na namshukuru Mungu kwa kuwa yeye Mungu mwenyewe ndo anayefanya hayo yote. So yeah, tunaenda katika sehemu ya pili katika lengo la kuweza kuwasilisha neno la Mungu. Amen. Twende tukafanya hii kazi kwa pamoja. Tupitie huko.